Mwaka jana tulisimama kwa pamoja tukasherehekea vizuri Christmas na mwaka mpya, hakukuwa na uhalifu kabisa. Ni matumaini yangu kwa namna tunavyokwenda, tulivyoanza Januari mpaka leo hii ambayo ni tarehe 22 mwezi wa 12 2018, ushirikiano huo uendelee ili tuweze kumalizia kwa mafanikio makubwa siku chache hizi zilizobakia kabla sikukuu ya Christmas, lakini kabla ya kumaliza mwezi Disemba na kukamata mwaka mpya wa 2019. Na niseme tu kwa taarifa kwa umma kwamba Jeshi la Polisi kanda maalum limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba doria zinaimarishwa maeneo yote kutakakofanyika ibada za mkesha wa Christmas. Tumeshirikiana na wadau mbalimbali katika kulifanikisha hilo. Tutakuwa pamoja na makampuni ya ulinzi binafsi, tutafanya kazi nao pamoja katika mkesha huo. Wenzetu wa vikundi vya ulinzi shirikishi tutashirikiana nao, lakini tumemwalika yeyote ambaye angependa kushirikiana nasi katika kuifanya sikukuu hii na isherekewe salama. Tunaendelea kumwalika ili mradi tu awe ni Mtanzania mpenda amani, Mtanzania ambaye anaitakia nchi hii mema. Wote hao nawaalika ili tushirikiane nao katika kulikamilisha hilo. Doria tulizojipanga nazo ni pamoja na doria za miguu, tutakuwa na doria za miguu, lakini za askari wanaotembea kwa miguu tutatumia umbwa na farasi katika kuhakikisha kwamba maeneo yote yanakuwa salama. Tutatumia pikipiki, tutatumia magari, lakini tutatumia pia helikopta kuhakikisha kwamba maeneo yote ya Dar es Salaam yanaendelea kuwa salama katika hizi siku za mkesha, lakini mkesha ule wa sikukuu ya kuvuka mwaka. Niwaalike watu wote tushirikiane nao katika kulikamilisha hili. Lakini wakati wa sikukuu pia Jeshi la Polisi linaendelea kuwatahadharisha wazazi wa watoto kuwa makini na kusherehekea pamoja nao sikukuu hizi. Kumekuwa na matukio miaka ya nyuma ambapo watoto wanazagaa hovyo, wanakuwa hawana mwangalizi katika maeneo ya fukwe, watoto wanafikia mahali wanazama au wengine kujikuta wanaishia kwenye ajali za vyombo vya moto. Niwaombe wazazi, kila mmoja atimize wajibu wake. Niwaombe walezi, wasimamizi, waangalizi, kila mmoja achukue nafasi yake ya kuhakikisha kwamba anajilinda yeye mwenyewe na anailinda familia yake, lakini anawalinda wategemezi wake. Ni kwa kufanya hivyo sherehe hii haitageuka majuto ya kujutia. Niwaombe sana watumiaji wa vyombo vya moto wajiepushe kuendesha vyombo hivyo wakiwa wamelewa. Sikukuu mara nyingi watu wanataka wajirushe, wanataka wafanye mambo ambayo wakati fulani yanakinzana na sheria. Ninasema kwa wale wa vyombo vya moto wahakikishe wanaoendesha siku hiyo wametafuta madereva wanaotumia vinywaji baridi, vinywaji ambavyo havina ulevi. Kwa kufanya hivyo watasherekea vizuri huko kwenye fukwe na maeneo mengine, lakini watarudi salama majumbani kwao. Lakini nichukue fursa hii pia kuelekeza kwamba ndani ya kanda maalum ya polisi Dar es Salaam hatukusudii kuona disco toto. Mpaka sasa sijapata mtu yoyote aliyeleta maombi ya kuendesha disco toto, ili mimi pamoja na wadau wengine wakiwepo maafisa utamaduni, maafisa biashara, tushirikiane kukagua kumbi hizo kama zinakidhi viwango na vigezo vya kuendesha shughuli hiyo kwa watoto wadogo. Sisi tunakumbuka na tulishatunza historia hiyo, madhara makubwa ambayo yalipatikana katika baadhi ya mikoa ambako waliacha kuyazingatia haya ninayoyasema. Watoto walifikia mahali wakasafoketi, na wakati huo huo wengine wakapoteza maisha. Hatutaki kuingia katika hilo.
Kwa hiyo disco toto ni marufuku kanda maalum ya Dar es Salaam. Watu washerekee na watoto wao katika maeneo ambayo ni salama, ili sikukuu hii isije katuletea misiba isiyo ya lazima. Lakini pia nichukue fursa hii kuendelea kutoa onyo kwa bodaboda au waendesha pikipiki ambao wanaendelea kukaidi kutii sheria kwa bila shuruti. Nilisimama hapa nikaongea juu ya gari iliyokuwa imeshambuliwa, tukawa tumekamata 20, lakini usiku wa kuamkia leo asubuhi kumetokea tena ajali ya mwendesha bodaboda kuigonga gari ya mwendokasi, lakini amesababisha mtu kupoteza maisha pale, lakini abiria wake amevunjika miguu na ninavyoongea sasa amelazwa kwa ajili ya tiba. Niendelee kusema ni vema biashara hii ambayo kimsingi imerasimishwa basi izingatie sheria. Watu wanaoendesha hivi vyombo wahakikishe wanayo leseni, lakini wazingatie makatazo yote ya alama na sheria za usalama barabarani. Yeyote anayeendelea kukaidi, madhara yake ndo haya yanayoendelea. Lakini kinachosikitisha ni pale ambapo abiria ambaye kimsingi amealikwa akidhani kwamba huyu anayemwendesha ni mtu mwenye sifa na mwenye kuelewa sheria ya usalama barabarani, mwisho anajikuta anaishia kwenye kuvunjika miguu na wakati fulani vifo. Niwaombe wananchi wote tushirikiane. Tunaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba wale wote ambao watakuwa wameshiriki katika kuitorosha pikipiki hii, kwa kuwa kuna mtu ambaye tayari amevunjika miguu yuko amelazwa, hatutaacha kufuatilia kuwakamata hao kwa vitendo hivyo walivyofanya, lakini pia kutoa funzo pale ambapo tutawapeleka mahakamani ili waweze kupata adhabu inayolingana na makosa walioyafanya. Ndugu zangu, nichukue fursa hii pia kuongelea swala la vigodoro, ngoma za vigodoro. Ngoma hizi ni ngoma ambazo kimsingi haziendani na utamaduni wa Mtanzania na hasa anayekaa Dar es Salaam. Kumekuwa na shida kubwa maeneo mbalimbali maarufu kama Uswazi, ambako wamekuwa wanaendesha ngoma hizi, lakini ngoma hizi wanazicheza wakiwa watupu, wanacheza wakiwa wamevaa kanga ambayo inamwelezea maungo mchezaji kama vile hajavaa kitu chochote. Lakini katika ngoma hizo kuna watoto wadogo ambao wanalazimika kujifunza mambo ambayo kwa kweli ni kinyume na maadili ya Mtanzania. Niseme ngoma hizi ndani ya Dar es Salaam nitahakikisha kwamba wanashughulikiwa kabla hawajaanza kuicheza ngoma yenyewe, na tumeanza kufanya hivyo usiku wa kuamkia leo. Tayari tumemtia mbaroni aliyekuwa anaendesha ngoma hizo. Niseme tu kwamba wananchi waepuke kuiga tamaduni ambazo kimsingi zinamomonyoa maadili si tu ya watu wazima, lakini zinaalika watoto wadogo kujifunza mambo ambayo hayana baraka, lakini pia yana machukizo. Lakini tunawaandaa watoto kurithi tabia ambazo kimsingi hazina baraka yoyote. Na niseme tu kwamba wanaoendelea kuyafanya haya tutaendelea kuchukua hatua, kwa kuwa uzoefu unatuonyesha mara baada ya kucheza vigodoro hivyo, ngoma za vigodoro, kinachofuatia ni vijana wa mtaani wavuta bangi kuendesha operesheni za makosa mengine ya uvunjaji, lakini ubakaji pia. Hatuwezi kulitazama hili tukaacha likaendelea. Tutaendelea kuchukua hatua, na hasa tunapoelekea sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya, tumejipanga kwamba vitendo vyote vinavyoashiria kuleta uhalifu ndani ya kanda havitaachwa vipite kabla ya kushughulikiwa muhusika. Ndio maana nimeanza kuelezea mipango yetu tulivyojipanga, doria zetu tutakavyoziimarisha maeneo yote. Ufuatiliaji wa viashiria vyote vya uhalifu utadhibitiwa kabla ya uhalifu wenyewe haujatokea. Niwaombe sana Wanahabari, mfikishe taarifa hizi kwa umma. Lakini mwisho, kwa niaba yangu mimi mwenyewe, kamanda wa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, kwa niaba ya maafisa wangu ninaowaongoza, wakaguzi na askari wa vyuo mbalimbali, ninachukua fursa hii adhimu kuwapongeza Watanzania kwa namna ambavyo wanaendelea kushirikiana jeshi lao ndani ya kanda. Niwatake tuendelee kufanya kazi pamoja, kwa sababu usalama ni bidhaa adimu ambayo haina chama, haina rangi, haina ukanda. Kila mtu anahitaji kuwa salama, na haya ni matakwa ya kikatiba kwamba kila mmoja anahitaji hifadhi na ulinzi wa umma juu ya maisha alionayo. Mwisho kabisa, nichukue fursa hii kuwatakia Watanzania wote wanaoishi ndani ya kanda maalum ya polisi Dar es Salaam heri ya mwaka mpya 2019, lakini niwatakie Christmas njema ya mwaka 2018 ambayo tumesaza siku tatu tu, mbili tatu kuamkia Christmas yenyewe. Tuisherekee kwa kiasi, watu wanywe kwa kiasi, watu washerekee kwa kiasi, kwa sababu maisha yapo hata baada ya Christmas, lakini maisha yapo hata baada ya mwaka mpya. Na pia kumekuwa na tabia wakati wa mkesha wa mwaka mkuu ni marufuku. Vibali kwa sasa vinatolewa na mkuu wa jeshi Afande Inspector Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kufanya hilo katika eneo maalum ahakikishe amepeleka maombi. Maombi hayo yakisha kubaliwa, nitapata mimi maelekezo kutoka kwake ya kusimamia namna ya kuratibu na ulipuaji wa fataki zenyewe. Imekuwa ni horera huko nyuma, kila mmoja anachukua, wengine wanachukua nzito kama mzinga, kama mabomu ya kutuliza ghasia, alafu anayalipua usiku ule na taharuki na kuwa. Wazingatie haya ninayoyaelekeza ili twende salama na tusije tukaingia katika kulaumiana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.